Ugonjwa wa mizizi ambao unasumbua sana kwenye mazao ya parachichi. Ukiona mazao yanaanza kunyauka juu, huu mti ulikuwa umeweka na una matunda. Kwa hiyo kwa imani yetu tungekaa tunasema tuendelee kutibu juu tukiwa na imani kwamba huku chini, tukiwa na imani kwamba mti wetu kuna siku utatupa matunda. Na ndio maana sikuung'oa, nikachimba shimo kuanza kuutafuta, niangalie mizizi inayotoka kwenye huu mti ina hali gani. Nilivyochimba ndo nikakata mzizi. Nilivyokata mzizi nikagundua kuna wekundu ambao sasa inaonyesha uozo umeanza kuingia kwenye mizizi inayolisha chakula. Nakumbuka side roots, yani mizizi ya pembeni ndio inayolisha kwenye parachichi. Kwa hiyo sasa nilipoanza kuona waleta chakula wana hali mbaya, nikajiuliza kuna nini? Hebu tuuvute sasa. Kuugusa tu umetoka kivyepesi kwa sababu tayari hauna mzizi hata mmoja wa kukusaidia. Matokeo yake, lakini pia kuna kosa lilifanyika kwenye huu mti. Nimekuwa na wasiwasi. Huenda huu mti ulipandwa na karatasi.
Inawezekana.
Kwa hiyo ulipopandwa na karatasi, matokeo yake hii karatasi, kumbukeni, ni plastic, haiozi.
Eh, ukui.
Unaona upenyo ulikuwa ni wa shida.
Vizuri.
Upenyo ulikuwa ni wa shida kwamba anapenyeshaje mizizi kutoka chini. Kwa si ajabu hii mizizi ilianza kupata udhaifu na kuoza ikiwa midogo na ikapelekea sasa, kwa sababu ilikaa kwenye maji kwa muda mrefu ikaanza kuoza mizizi na ugonjwa ukawa umetokea. Kwa kuweni makini mnapoweka wafanyakazi shambani, uambie naomba kila mfanyakazi nimpeleka kwenda kupanda nete idadi ya karatasi alizobaki nazo ndo malipo yangu ya kumlipa. Sasa hii kesi kwa miaka yangu karibia 15 kwenye kilimo nimeshazikutana. Kuna watu waliwahi kupanda maembe hivyo hivyo, kuna watu leo sasa nimekupata ya parachichi, na labda na nyie mashambani kwenu huku hii hali ipo. Asanteni sana. Mwambie mama ondoke.